Vina majina hayo Ahzab au Khandaq, baada ya kupata jeraha aliopigwa mshale katika sehemu hizi za Akhul, sehemu za mshipa ambao kwamba wenye kutiririsha damu kwa wingi. Sahaba yule wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tulimzungumza na tukataja baadhi ya shakhsiyat, baadhi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati tusimulia hadithi yake na wakati tusimulia kisa chake. Tukamtaja sahaba anaitwa Mus'ab bin Umair ambaye tukasema huyu ndio balozi wa mwanzo aliotumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Madina kwa ajili ya kulingania watu kuingia katika dini, baada ya wale watu wa Madina kumwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wanataka mtu akawafundishe dini. Lakini vile vile tulimtaja sahaba anaitwa Usaid bin al-Khudair na tulimtaja Saad bin Zurara. Hao wote tuliwataja. Mwisho kabisa wa hii kisa cha huyu sahaba radhiyallahu anhum jamian, Saad bin Muadh, tuliona ni kufariki. Baada ya kufariki huyu sahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kabla ya kufariki alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asimuondoe duniani mpaka aone Bani Nadhir, Bani Quraidha watahukumiwa hukumu gani. Kwa sababu vita vya Ahzab tulivyovizungumza, tulisema ni kwamba makafiri walikusanyika kutoka kundi mbalimbali, huku huku na kule, walikusanyana, walikwenda kuivamia Madina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huku Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa tayari wakati yuko Madina amewekeana mikataba na Mayahudi wa Bani Quraidha kwamba wasije wakashirikiana na maadui yoyote katika kumpiga yeye vita. Lakini hawa mabwana Mayahudi, alyahudi humul yahud, Mayahudi ni kama vile wanavyojulikana ni qaumun, ni watu ambao kwamba ni wenye kupenda kuhalifu ahadi wanazoziweka, na ni watu ambao kwamba wamesimuliwa kwa wingi kabisa kwenye Qur'anul Karim sifa zao. Tukitaka tu kuwazungumza, kabla hatujazungumza hii Bani Quraidha, tuwazungumze tu haya Mayahudi, tutahitajia muda mrefu kuwazungumza, lakini yatosha kwamba Suratul Baqara imejaa visa vyao ambavyo kwamba vimewasimuliwa. Hebu angalieni mfano mdogo tu. Wao wameletewa mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni Nabii Musa alayhi salam. Nabii Musa akawalingania katika kuiamini Taurati. Jamani, hii ni Taurati, kitabu cha toka kwa Mwenyezi Mungu. Ebu aminini nyie, ebu fuateni yaliyomo ndani ya humu Taurati. Wao haikuwa kwa wao isipokuwa kumpinga, kumpinga, kumpinga kwa hali ya juu kabisa. Mwenyezi Mungu alichokifanya asema kwenye Qur'anul Karim, wa idh akhadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tur, na wakumbushe Muhammad tulipochukua ahadi kwa hawa Mayahudi tukawaambia kwamba khudhu ma atainakum biquwa, chukueni kile ambacho kwamba amekupeni Nabii Musa katika Taurati, biquwa, ichukueni kwa nguvu, yakubalini yote yaliyokuwemo ndani ya Taurati. Khudhu ma atainakum biquwa wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun thumma tawallaytum min ba'di dhalik. Walichokifanya wale, wa idha akhadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tur khudhu ma atainakum biquwa wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun thumma tawallaytum min ba'di dhalik falawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lakuntum minal khasirin. Lile jabali liliinuliwa juu yao, ile jabali la Tur, wakaambiwa aminini yaliyokuwemo ndani ya Taurati. Basi ikawa wale Mayahudi kama wanavyosema mufassirin, wafasiri wa Qur'an, wameinama hivi kwa vile jabali ndio liko juu yao, rafa'na fawqakum at-tur, limeinuliwa juu yao. Wakaambiwa khudhu, yaaminini hayo yaliyokuwemo ndani. Basi wakawa wameinama chini hivi, lakini kuinama kwao wameinama ala shiq, upande mmoja hivi, wameinama kwa ubapa huu, jicho linaangalia nini? Lile jabali. Je, hili jabali litaanguka kweli au halianguki? Na mpaka leo Mayahudi sijida yao ndio hivyo hivyo. Huenda wao hawajui asili yao nini, kwamba wanasujudu hivyo hivi upande mmoja, lakini sababu yao kuu ndio hiyo, kwamba wao walikuwa wanaliangalia lile jabali la Turi litaanguka au alianguki, litakuwa vile vile. Hiyo ya kwanza.
Nabii Musa amewaokoa kutokamana na Firaun. Wajawazna bibani Israila albahr, wameokolewa na bahari. Musa kaipiga alayhi salam wa ala nabiyina, kaipiga fimbo bahari ikachanuka hivi, akapita na wale watu wake. Walipopita, wajawazna bibani Israila albahr faatau ala qaumin, wakafika wakakuta watu yakufuna ala asnamin lahum, wamelikalia sanamu wanaliabudu. Wakamwambia Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, na sisi tutengezee Mungu kama walivyokuwa na Mungu wao hawa. Wamevushwa na bahari, aya ya Mwenyezi Mungu wameiona kabisa, kila kitu wamekiona mbele yao, lakini wanamwambia tujalie na sisi Mungu wetu na sisi tumwabudu. Hao ndio Bani Israili, Mayahudi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukitaka kuelezea mambo yao mingi kwenye Qur'ani yamejaa mengi sana, lakini tumefanya tu ufupisho ili tuende kwenye kusudio wenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada hawa Bani Quraidha kutiwa maneno na hawa Makuraish na wengine waliokusanyika Ahzabu kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawaambia hawa Bani Quraidha, leo nyie mko na Muhammad hapa na Muhammad habari yake imekwisha, twamaliza tu, hebu jiungeni na sisi, hebu fanyeni hivi, hebu fanyeni hivi. Wakakubali, wakakhalifu ahadi, wakajiunga na wale makafiri. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa kazungukwa mbele na kazungukwa nyuma huku kwa Bani Quraidha. Akatokea aliyotokea baada ya sahaba wa Mtume Nuaim bin Mas'ud kufanya aliyofanya radhiyallahu anhu, vile vita vikaisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa ni mshindi. Makureishi hawakupata walichokipata, wakarudi khasirin, hawana chochote walichokiambulia, huku Mayahudi wamebaki Madina, hawa Bani Quraidha. Sasa Saad bin Muadh alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba nisiondoke ya Rabbi duniani mpaka niwaone hawa Bani Quraidha watahukumiwa hukumu gani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa bado analo lile jeraha lake, anatoka madamu, yuko katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale Bani Quraidha wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, twakuomba sisi utuletee Saadi bin Muadhi ndo awe hakimu atakuhukumu kesi yetu. Kwa sababu gani walimchagua Saad bin Muadhi wa Bani Quraidha? Kwa sababu wakati wa ujahilia walikuwa baina ya kabila hili la Saadi ambao kwamba ni hawa watu wa An-Najjari, yeye na hawa kabila la Bani Quraidha lilikuwa na uhusiano, ulikuwa na mahusiano baina ya kabila la Saadi na hawa watu wa Bani Quraidha. Kwa hiyo wakategemea kunaweza kukatokea huruma fulani. Saadi bin Muadh alipoletwa mpaka kwa Bani Quraidha mbele yao, aya hukumu unasemaje, wafanywe nini hawa? Hawa wamepinga, wamekhalifu ahadi ya Mtume kwamba wasije wakatupiga vita, unahukumu nini wewe? Pale watoto wanalialia wa Kiyahudi na wanawake na majamaa wanalialia. Saad bin Muadh akasema wauliwe wapiganaji wao na watoto wao waachiwe na wanawake wachikwe mateka na ardhi zao zichukuliwe. Wa anzala alladhina dhaharuhum min ahli alkitabi min sayasihim wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'b fariqan taqtuluna wa ta'siruna fariqa wa awrathakum ardhahum wa diyarahum wa ardan lam tatauha. Mwenyezi Mungu akawajalia Waislamu wakapata ushindi, na hukumu ya huyu Saadi bin Muadhi kuwahukumia wale Bani Quraidha ikawa ndio hukumu ya Mwenyezi Mungu, ndio ile ile. Aliposema vile tu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema amehukumu hukumu ya Mwenyezi Mungu. Saadi akachukuliwa akarejeshwa msikitini, na kweli Mayahudi walichinjwa, wanawake wakachekwa mateka wakachukuliwa, na watoto wakachukuliwa. Na Saadi baada ya tukio lile pale pale faraka dunia, akaondoka duniani. Angalia jinsi imani ilivyokuwa nzito kwa sahaba huyu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na tuliona katika wiki iliyopita jinsi maneno yake ya mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mimi nashuhudia kwamba huyu Saad bin Muadh jahada fi sabilillah, amepigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu na amekuamini. Yani Mtume anatoa shahada yake kwa sahaba kwamba anatoa ushahidi kwamba huyu amemwamini Mwenyezi Mungu. Sasa leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutamzungumza Mus'ab bin Umair Ambaye kwamba huyu ndio aliopeleka hizi cheche kule Madina apaka akasilimu huyu sahaba tulimzungumza wiki iliyopita, Saad bin Muadh, ambaye kwa unwani ya kitabu ukisoma ameandikwa unwani yake, yani ile ghilafu nje kimeandikwa awwalu mubashirin bil islami ala dhahri al-ard, mtu wa mwanzo kwenda kulingania Uislamu, kuwabashiria watu Uislamu, kuwa balozi wa mwanzo katika mgongo wa ardhi. Yani ndio safiri wa mwanzo Mtume aliyemtuma akamwambia, wewe nenda ukalinganie watu. Na katuma wapi? Katuma Madina al-Munawwara. Hadithi na kisa chake kinaanza hivi: Lamma sadaa ar-rasulu al-a'zam salawatullahi wa salamuhu alayhi bida'wati al-haq, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza kulingania watu kwamba Uislamu sasa, kapewa utume na kapewa Uislamu, kaanza kulingania watu, aqbala alayhi, wakaenda mbele yake, man sharaha Allahu sudurahum liliman, wakaenda watu wengi ambao Mwenyezi Mungu tayari amevifungua vifua vyao kwa imani. Wengi wamekwenda kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile nyumba ambayo kwamba inaitwa Dar al-Arqam bin al-Arqam. Walikwenda watu wengi kwenda kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasadda anhu, na vile vile pamoja na kwamba wako waliokwenda kumwamini Mtume na kuyakubali yale waliokuja nao, wako ambao kwamba walimkataa vile vile kwa kufru na al-isyan, kumuasi Mtume sana, wale makubwa wa Kikuraish, kulinda maslahi zao kwa kibri walichokuwa nacho, mali walizokuwa nazo, labda vyeo walivyokuwa navyo walivyokuwa wanaviogopea, wakaona wao wasimwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakana fi jumlati alladhina sharaha Allahu sudurahum lidinihi alqawim, akawa miongoni mwa wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amemfungua kifua chake katika kuufuata Uislamu, wahadahum ila siratihi almustaqim, na miongoni mwa watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewaongoza katika njia yake iliyonyoka. Fatan, ni kijana maufura shabab, kijana aliokamilika ujana, mashdud alihab, kijana mwenye ukimtazama unamtazama mtazamo wake ni mzuri, apendeza. Maana Mus'ab bin Umair kama mtavyoona amekuwa katika koo lenye hela zake, lenye utajiri wake, lenye kila kitu ndani, sio kama katoka katika koo la kimaskini. Amekwenda kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasimu talaa, akitokeza tu unatamani umwangalie kila wakati. Raqiqul hashia, lakini vile vile ni wale marafiki zake ambao wanaongozana naye ni watu ambao kwamba ni wema. Wafiru ni'ma, ni kijana aliyezungukwa na neema, ni kijana ambaye kwamba yudaa Mus'ab bin Umair, anaitwa Mus'ab bin Umair. Hizo ndio sifa zake. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa utume, waliamini walioamini na wakamkufuru waliomkufuru, lakini miongoni mwa wale ambao kwamba walimwamini ni huyu kijana ambaye kwamba amezaliwa katika koo lenye nafasi yake, kijana mzuri, kijana mwenye sura ya kutazamika, kijana ambaye kwamba anapendeza ukimwangalia. Jina lake ni Mus'ab bin Umair. Falaqad madha alfata dhata yaumin, huyu kijana siku moja alikwenda ila dari al-Arqam bin Abil Arqam, mpaka katika hii nyumba ya huyu al-Arqam bin Abil Arqam. Huyu sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alijitolea nyumba yake pale Makka, nyumba yangu hii watu ndio wafanye dawa kisirisiri, nyumba ya Darul Arqam bin Abil Arqam, watu wafanye dawa. Sasa huyu kijana Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu alikwenda paka kwenye nyumba ile. Waqad faha tibu min aradanihi, ile harufu ya manukato yanukia katika nguo zake. Wabadati ni'matu ala wajhihi, na neema inaonekana katika uso wake. Nguo zanukia uzuri, uso waonekana vizuri, anukia manukato mazuri mazuri. Amekwenda paka kwenye nyumba ya Darul Arqam bin Abil Arqam. Wanammat hullatuhu athamina, ile nguo yake ambayo kwamba ni yenye thamani ikadhihirika. Alladhi kana yataqallabu fi aknafihi, nguo ambayo kwamba anabadilika badilika nayo pale mbele za watu, amedhihirika, amekwenda paka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa amevaa mavazi yaliyokuwa mazuri. Taraka alfata Huyu kijana An-Naim akagonga albaba, akaugonga mlango, tarqan khafifan, mgongo mdogo mdogo. Wale vijana ambao kwamba wanajulikana ni vijana waliokuwa katika neema, wanaolelewa mazingira ambao kwamba ni ya kupewa kila kitu, wanakuwa na upole aina fulani, kwa sababu kila kitu wao wanakijua, wanafahamu. Kwa akaugonga ule mlango tarqan khafifan, mgongo mdogo mdogo, fafutiha lahu, akafunguliwa ule mlango. Fadakhala ila dari ala istihyain, akaingia ila dari, katika ile nyumba, ala istihyain, akiwa amebubujikwa na haya. Wa hayya alqauma, akawasalimia wale watu, biunsin wa wadaatin, akawasalimia kwa upole kabisa wale watu waliokuwa katika ile majlisi. Kama hapa mtu kaingia kama hivi, kaingia kwa haya, kisha akatoa salamu kwa upole. Thumma jalasa, kisha akakaa. Haithu ntaha bihi almajlisu, pale majlisi ilipoishia naye akakaa pale pale. Fataallaqat bihi absaru alqaum, watu wakaanza kumchuchia macho sasa, kwa sababu ni mtoto wa kitajiri. Wahum la yusaddiquna uyunahum, wanamwangalia huku macho yao hawayaamini yale ambayo kwamba wanafanya nini, wanayoyaona. Da, hata huyu amekuja, hata huyu. Kwenye nyoyo zao wanasema masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, falakam tamannau an yahdi Allah, ni mara ngapi walitamani kwamba Mwenyezi Mungu awaongoze hadha alfata, amuongoze huyu kijana, wa amthalahu, na mfano wake, ila ma hadahum ilaihi, kwa kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amewaongoza nao wao. Walikuwa wanatamani mara ngapi kwamba Mwenyezi Mungu awaongoze nao vijana wengine. Wa an yujanniba hadha shab, walikuwa wanatamani huyu kijana aepushwe adhab alqabri, adhabu za kaburini. Wa an yaqiyahu faiha jahannama, na vile vile aepushwe na ile faiha jahannam, ile uzito na harara ya moto wa jahannam. Kwa masahaba walipoingia huyu kijana Mus'ab bin Umair katika ile Darul Arqam bin Abil Arqam, wakawa wanamtundika macho, lakini kwenye nyoyo zao hawakiamini kile walichokiona. Lakini pamoja na hivyo walikuwa wanatamani mara ngapi vijana kama hao waingie katika Uislamu, waepushwe na adhabu za Jahannam na waepushe kutokamana na harara na wa moto wa Jahannam. Si twafahamu sote na twajua kwamba na kul naru jahannama ashaddu harran law kanu yafqahun, kama watu kweli wangekuwa wanalijua hilo. Intalaqa ar-rasulu al-karim salawatullahi wa salamuhu yundhiru wa yubashir, Mtume akaanza na akaendelea vile vile anawaonya watu na anawabashiria. Fa idha andhara inkhala'at qulubu ashabihi min hauli nnari wa sahiriha, Mtume ilikuwa akiwaonya masahaba zake kuhusiana na moto, basi wale masahaba wanaanza kutetemeka kutokamana na shida ya moto, uzito wa ule moto Mtume anavyosimulia. Sisi tuangalieni tu katika Qur'anul Karim, ukisoma kuhusiana na moto unavyosimuliwa, uangalie jinsi unavyotisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratu Nisa, innal ladhina kafaru, hakika wale ambao kwamba wamekufuru wataingia motoni, kisha wakishaingia humo motoni, kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghairaha liyadhuqul adhab, wanabadilishiwa ngozi zikiiva zile ngozi zao ili waweze kuionja ile adhabu. Na katika sura nyingine anasema walanudhiqannahum min aladhabi aladna duna aladhabi alakbari la'allahum yarji'un. Na aya nyingi ukisoma kwenye Qur'ani zimo zinasimulia mambo ya moto na moto utavokuwa na hivi na hivi na hivi na hivi. Yatosha katika Suratul Mulk. Suratul Mulk ambayo tunaisoma sisi kila usiku, kwa wale ambao Mwenyezi Mungu amewafikisha na wale ambao hawajawafikishwa waisome, kwa sababu imekuja katika baadhi ya athar kwamba inamkinga mtu na adhabu za nini? Za kaburi. Watu wa motoni watasema vipi kule katika Suratul Mulk? Wanasema, Mwenyezi Mungu anasimulia ile aya, inasema hivi katika Suratul Mulk wakati anazungumza watu wa motoni, kabla aya, innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir walilladhina kafaru birabbihim adhabu jahannama wa bi'sal masir idha ulqu fiha sami'u laha Shahiqan wa hiya tafur takadu tamayyazu min alghayr kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhir fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay in antum illa fi dhalalin kabir wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir fa'tarafu bidhanbihim fasuhqan li ashabi sa'ir. Angalia watu wa motoni hapa. Kullama ulqiya, wakitiwa faujun, sa'alahum khazanatuha, yule mlinzi wa moto anawauliza alam yatikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in antum illa fi dhalalin kabir. Wanazungumza wako motoni. Na katika suratu Fatir Mwenyezi Mungu hivyo hivyo anazungumza kuhusiana na mambo ya moto. Wakati anazungumza anasema wale watu wa motoni watasema rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal, tutoe tukafanye mema kuliko yale ambayo kwamba tulikuwa tukiyafanya. Mwenyezi Mungu atawaambia awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara waja'akumun nadhir fadhuqu fama lidhalimina min nasir. Onjeni humo, kaeni humo. Watatamani watolewe tu. Na katika sura nyingine watasema turejesheni, na'mal salihan, tukafanye mema tu, lakini hakuna nafasi. Sasa masahaba walikuwa wakisomewa aya hizi za moto, nyoyo zao zinaogopa, zinashtuka. Wakana nabiyu wa idha bashar, na mtume akibashiria pia habari za pepo. Sasa tarat afidatuhum farahan biljannati wa naimiha, akielezea mambo ya pepo nayo masahaba wanafurahi na wanafurahi roho zao kutokamana na hizo neema zilizokuwemo humo peponi. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo masahaba wakisimuliwa mambo ya peponi wanafurahi, mambo ya motoni wanahuzunika. Ndio maana imekuja katika hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kaifa an'amu, vipi mimi katika hii dunia nipate furaha, waqad, na hali ya kuwa iltaqama, tayari yule ambaye kwamba mwenye kupuliza lile nini lile baragumu tayari amelitia mdomoni, anasubiri tu idhini ya Mwenyezi Mungu imwambie hapuliza. Mtume kazungumza maneno hayo wakati huo, anasema tayari yule Israfili mwenye kupulizia lile sur amelitia mdomoni mwake. Sasa mpaka leo anasubiri tu idhini ya Mwenyezi Mungu, na sikio lake limekaa linasubiri idhini, puliza apulizie, na akipulizia, wanufikha fi suri fasaiqa man fi samawati wa man fi al-ardi illa man shaa Allah. Likipulizwa, maana yule atapuliza mara mbili. Mara ya mwanzo akipuliliza, fasaiqa man fi samawati, wataanguka na watakufa wote waliokuwa mbinguni na waliokuwa ardhini, illa man shaa Allah, isipokuwa wale Mwenyezi Mungu ametaka wasianguke. Ni nani hao? Khilafun inda ahli alilm, kuna khilafu ni wapi ambao kwamba likipulizwa lile hawatoanguka. Thumma nufikha fihi ukhra, kisha atapulizia mara ya pili, fa idhahum qiyamun yanzurun, watu sasa hapo, wanufikha fi suri fa idhahum min alajdathi ila rabbihim madha yansilun, wanakimbia kuelekea kwa Mola wao. Hizo aya zilikuwa zikisoma masahaba wanaumia, na zikisomwa za pepo wanafurahi. Wabashiri alladhina amanu wa amilu salihat, wabashirie wale ambao kwamba wameamini na wakatenda mazuri, anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min thamaratin rizqa qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. Umo kuna kila aina ya starehe, wanaopenda kula, wanaopenda kunywa, wanaopenda wake, wanaopenda kila aina ya starehe iko humo. Inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa anaba wa kawaiba atraba wa ka'san dihaqa. Sasa haya yote hayapatikani bitamani, kwa kutamani tu, la budda min wujudi al-amal, lazima ipatikane amal, ujipinde ufanye mazuri, ndio utaingia katika hiyo pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam Yatlu baina alhini walhin ala ashabihi shay'an min ayati llah, ilikuwa akiwasomea baina ya muda na muda sehemu katika aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fatas'adu biha qulubuhum, masahaba zinafurahi nyoyo zao. Watatma'innu laha nufusuhum, na zinatulizana kwa hizo aya wanazosomewa nafsi zao. Wayasaluna Allaha, na wanamuomba Mwenyezi Mungu alfauza binaimi aljanna, kupata pepo, wanajata min adhabi nar, na kuepushwa na adhabu ya moto. Wama in faragha, haikupita muda akamaliza ar-Rasulul Karim sallallahu alaihi wasallam, mtume akamaliza ule da'wa yake kuwalingania watu, watu wako kwenye hiyo nyumba bado. Min mau'idhatihi, kamaliza yale mau'idha yake, hatta nahadha ilayhi alfata, mpaka yule kijana akasimama. Kijana al-Qurashi, kijana wa Kiquraish, fi anatin, kwa hali ya yani uzuri kabisa akasimama. Wadana minhu, akajisogeza paka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, fi rifqin, kwa upole kabisa. Wa huwa yaqul, huku akisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Akaingia katika nini? Uislamu. Thumma basata yadahu, kisha akainua mkono wake ila nabii sallallahu alaihi wasallam, wabayaahu, na akamchagua mtume sallallahu alaihi wasallam ala sam'i wa taa, kwamba yeye atamtii na kumsikiliza na kumtii amri zake zote alizokuja nazo, fil manshati wal makrah, katika hali za raha na hali za nini, za dhiki, hali zote atakuwa na mtume sallallahu alaihi wasallam. Katama alfata, huyo kijana akaficha khabara islamihi ala nasi, habari ya kusilimu kwake kwa watu akaificha. Fama kana yuridu, ilikuwa hataki an yafjia au an yafjaa, inajuzu kwa mudhari zote mbili, an yafjaa ummahu, kumuumiza mama yake moyo wake, almashghufa, moyo ambao kwamba uliojaa mahaba, bihi binabain, kwa habari binabai tarkihi lidini, kwa kuacha dini ya mama yake. Alikuwa anaogopa sana asije akamuumiza mama yake kwa kumwambia kwamba mimi tayari nimeiacha dini, nimeingia kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndio maana ile habari alikuwa akifanya nini? Akiificha. Lima kana ya'lamu, kwa kule akijua, min shiddati inadiha, kwamba mama yake ni mwingi wa ubishi, wa mada israriha ala alkufri, na ukubwa wake mama yake jinsi anavyominyana na kufuru. Alikuwa anajua mama yake akimwambia ataanza kumpiga vita, kwa sababu mama yake anaipenda kufuru. Alikuwa analijua jambo hilo Mus'ab bin Umair. Wama kana yuridu, na ilikuwa vile vile kaficha habari ya kusilimu kwake, ilikuwa pia hataki antaqifa Quraishun, Quraishi wasimame ala amri islamihi, katika jambo la kusilimu kwake. Lima kana ya'lamu, kwa kule kujua kwake, min azmiha, kwa kukusudia kwake, ala albatshi, Quraishi walikuwa wanakusudia kwamba mtu yoyote ambaye kwamba ataingia kwenye Uislamu wataanza kumfanyia uadui na kumzuia na kumtesa na kunini. Ndio maana yeye ikawa anaficha ile habari ya kusilimu kwake. Waqad dhalla alfata, na akaendelea huyu kijana yakhtalifu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, anakwenda kwa mtume sallallahu alaihi wasallam sirran, kwa siri. Fayas'adu biliqaihi, anafurahi kwa kuonana mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayatamalla min mawaidhihi, na ilikuwa akiona raha na akiyafurahi na akijisikia yani bishra nzuri katika moyo wake kusikia ile mauidha ya mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini anakwenda kwa siri. Hatta raahu, mpaka siku moja likatokea jambo. Raahu Uthmanu, akamuona huyu sahaba naye pia alislimu baadaye, Uthmanu bin Talha yusalli dhata yaumin, akamuona Mus'ab anaswali siku moja. Faadhaa, akaieneza huyu bwana Uthman khabarahu baina nnasi, habari yake baina ya watu, kwamba jamani, Mus'ab ameslimu, nimemkutia anaswali. Akaieneza ile habari, na yeye alikuwa hapendi. Mundhu dhalika alyawm, kuanzia siku hiyo, baada ya kuenezwa habari hiyo, badaat mihnatu Mus'ab bin Umair, ikaanza matatizo ya kufanyiwa Mus'ab bin Umair, akaanza kupata tabu sasa kuanzia siku hiyo. Falaqad tanakkara lahu abawahu, wazazi wake wawili sasa wakaanza kumfanyia tabu, wakaanza kumlazimisha arudi katika dini Na wakamzuia kumpa baadhi ya posho, wakamwambia bwana, wewe ima urudi katika dini au tutakunyima posho. Wakazuia hawa wazazi wawili rifdahuma, kumsaidia mtoto wao, wakazuia kabisa almauna wal ata anhu, wakazuia kabisa kumsaidia. Hatta ghada, mpaka ikafika wakati huyu kijana akabadilika, akawa ashadda faqran min alfuqara, akawa fakiri kuliko mafakiri wote unawajua. Utajiri wote aliokuwa nao, kazaliwa katika sehemu yenye neema zake, kaingia kwenye Uislamu kwa imani yake ndio imempeleka kule. Wazazi wakaanza kumpiga vita, lakini hakurudi nyuma, akanyimwa mambo yote, akawa ni fakiri katika mafakiri wakubwa kabisa. Kwa sababu gani? Imani ikishaingia kwenye moyo haiangalii tena aliyekuwa mbele yako. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'anul Karim, la tajidu qauman yuwaduna la tajidu qauman yu'minuna billahi wa rasuli, huwezi ukawakuta wale ambao kwamba wanamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, yuwaduna man hadda Allah wa rasula, wanampenda yule ambaye kwamba anampiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake. Huwezi ukamkuta mtu ana imani alafu anampenda yule ambaye anampiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake, walau kanu abaahum au abnaahum au ikhwanahum au ashiratahum, japo kwamba ni baba zao, mama zao au ndugu zao. Mwenyezi Mungu anaelezea anasema, ulaika kataba fi qulubihimul iman, hao ndio kwenye nyoyo zao wameandikiwa hawa wana imani. Hawaangalii kwa sababu wanajua la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna taa ya mja katika kumwasi muumba, hakuna taa ya kwa kiumbe katika kumwasi yule aliyekiumba kile kiumbe. Mzazi wako anakupelekea katika shirki, anakulazimisha, anakwambia nitakukasirikia mimi. Unaogopa kukasirikiwa na mama, unakubali, unafanya mambo ya shirki, unamridhisha mama, unamridhisha mzee. Angalia Mus'ab huyu bin Umair amekataa kusaidiwa na wazazi wake na akawa ashadda faqran, mwenye ufakiri zaidi kuliko mafakiri wote unaowajua, kwa ajili ya imani imeingia kwenye moyo wake. Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya in istahabbu al-kufra ala al-iman, msiwafanye baba zenu na ndugu zenu ni vipenzi ikiwa wao wataipendea zaidi kufru kuliko imani, msiwafanye vipenzi. Mwenyezi Mungu mwenyewe amelisema jambo hilo kwenye Qur'anul Karim. Wa a'nafa bu'san min albu'asa, akawa ni mtu mwenye matatizo kuliko wenye matatizo. Wa Quraishun, na Makuraishi, tasaddat lahu, wakamzuia, fasajanathu, wakamfunga, wa atalat sajnahu, wakamfanya kurefu kumfunga kwake, wakaharathu, na wakamfanyia mambo mabaya mabaya. Wakanat tadhunnu, na Makuraishi walikuwa wanadhania annaha tastati'u bidhalika an tasuddahu an dini, walikuwa wanafanya vile wanadhania kwamba wanaweza wakamzuia na nini na dini, hawakufanikiwa. Walakin anna yatimu laha dhalik, vipi yatatimia mambo haya? Walfata qad dhaqa halawata aliman, na kijana tayari ameonja utamu wa imani. Vipi watafanikiwa? Hawawezi tena kufanikiwa. Walamma hajara almuslimun, Waislamu sasa walipofanya hijra ila alhabasha. Sisi Waislamu wengi ukiwatajia wanajua hijra ni ile hijra ya kutoka Maka kwenda wapi? Madina. Lakini kabla ya kutoka Maka kwenda Madina zilifanyika hijra mbili kwenda wapi? Habasha, ambao ni wapi hapa? Ethiopia kwa sasa hivi. Uislamu ulifika Afrika miaka mingi tu tangu wakati ule, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba zake, nendeni Habasha. Kule Habasha kuna mfalme ambaye kwamba chini yake hawadhulumiwi watu, na yeye hajawahi kufika. Walishangaa Makuraishi, waliulizana wakasema, awaqalaha Muhammadu, je, kweli maneno haya ameyasema Muhammad? Wakawaambiwa amesema kweli. Walishangaa, kajua vipi Muhammad? Na kweli walipokwenda kule walikirimiwa sana. Sasa ilipotangazwa hii hijra ya kwenda Habasha, ilifanyika mara mbili. Mus'ab bin Umair akawa ni katika wale, kana alfata alqurashiyu fi zumrati almuhajirin, akawa katika wale ambao kwamba wamefanya hijra, na yeye akajiunga na watu waliokwenda Habasha. Anahama mji wake anakwenda zake Habasha. Kuna watu siku ya Kiyama watakwenda kulalamika, watasema kwamba sisi bwana Tumeishi katika sehemu tulikuwa tufanyiwa hivi, au alikuwa tuna riziki au hivi au hivi. Mtu umenang'ania sehemu hiyo hiyo, unajua hapa mimi maisha yamebana. Mwenyezi Mungu atakwenda kukwambia alam takun ardhullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, ardhi ya Mwenyezi Mungu haikuwa pana wewe ukaweza kuhama, umetulizana hapo hapo, umekaa sehemu hiyo hiyo. Kuna watu wametoka sehemu kule wamekuja huku kutafuta maisha, wamefanya hijra hivi na hivi maisha. Wewe maisha yamebana sehemu moja, dhaq yamekuwa magumu, kwa nini huamui kwenda sehemu nyingine? Lakini iwe kwa ajili ya nini? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usitulizane hapo hapo, na wajua maisha hapa yamebana. Oh, mimi nitahama huu mji nimeuzoea hivi hivi hivi. Maisha ndio yanayofanya watu wahame sehemu walizozipenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam katolewa Maka, lakini ilikuwa ni mji anaopenda zaidi katika moyo wake, lakini akatolewa na akahama kwa ajili ya imani. Mitume wengi, wama arsalna min rasuli, hakuna mtume yote aliyotumwa isipokuwa wale watu wake wamemtoa katika ile sehemu yake. Hiyo ni mada nyingine. Falaqad farra Mus'ab bidinihi, alikimbia na dini yake ila al-Habasha, paka Habasha. Wa khallafa waraahu, na akaacha nyuma yake marati at-tufula, sehemu ambazo kwamba amezizoea, mji aliouzoea utoto wake. Wa maani ya shabab, na wa maghani ya shabab, na sehemu utamu ujana wake alipoulia. Wa izzata nasab, na vile vile amekimbia nasabu yake pale Makka. Wastabdala bidhalika kullihi bu'da ad-dar wa wahshata al-ghurba wa dhanka al-faqr, akabadilisha hivyo yote ni kwa ajili ya kukimbiza imani yake isije ikaharibika, ni kwa ajili ya kukimbia tabu, ni kwa ajili ya kwenda kupata raha kule Habasha anapokwenda, kwa ajili huku Maka tayari mambo yamekuwa mazito. Walakinna dhalika kullahu kana qalilan hayyinan indahu, yote hayo pamoja na kwamba wahshat alghurba, ule kwamba uko mji sio mji wako, unapata tabu, wewe umehama sehemu sio yako, lakini ile haikumpa tabu kwa kuwa imani iko ndani ya moyo wake. Watu ambao kwamba wameonja kusafiri wakaacha miji yao wakaenda sehemu kando, waulizeni wanapopata tabu wanapokuwa kule. Nakumbuka mara moja wakati niko masomoni, alikuja, nilimfuata mwalimu wangu mmoja, huyu mwalimu Dr. Muhammad Nuaimu Asai, yuko anaishi Marekani huyu bwana, lakini asili yake huyu ni Msyria, yuko pale nchi ya Syria ambayo imeshikwa na hayo yaliyoshikwa ambao watu wote wanafahamu. Daktari huyu Mwenyezi Mungu amhifadhi kwa alipo. Nilimfuata siku moja, nilikuwa nazungumza naye, tubadilishana mawazo, nikaponyokwa katika lugha ya Kiarabu, nikamwambia Daktari, al-ghurba qad taqtul, qad taqtul. Nikamwambia ugeni huu ambao tuko nao, ambao wewe uko nao na mimi niko nao, tumeacha familia zetu huko tulipoondoka, huenda kuna wakati qad taqtul. Basi yule mwalimu anambia, ya bunai, ewe mtoto wangu, limadha dhakarta harfa qad, kwa nini umetaja hii harfu ya qad? Ghurba sio qad taqtul, sio huenda ikaua tu, bali ghurba na ugeni unaua. Ondoa hiyo herufi, herufi tu tukawa tuaminyana na ile herufi, anaambia niifute. Sio kwamba ugeni huenda ukaua, ugeni unaua. Ondoa, sema alghurba taqtul, ugeni unaua. Nikamuuliza kwa nini daktari hivi? Basi akaanza kusimulia. Basi unamuona saa machozi yanalengalenga kwenye macho yake, jinsi alivyokumbuka yale maisha aliyokuwa akiishi kule Syria na nchi ilivyokuwa nzuri na ilivyokuwa na neema zote, kisha baadaye yakatokea yale ambayo kwamba ametokea, na mpaka sasa hivi tumuomba Mwenyezi Mungu awafanyie taisira watu wa Syria, aondolee hizi balaa, kwa sababu walikuwa ni nchi ambayo kwamba yani yapigiwa mfano katika kusomesha ilmu, yapigiwa mfano katika maendeleo. Ndio maana tukiambiwa yani mambo ya vurugu tusiyalete katika nchi na kuandaa mambo sijui ya maandamano sijui watu hivi sijui hivi, kwa sababu ukimwona mtu ana fikra hizo hajaonja hayo matatizo ya vita katika nchi yake. Lakini wale yaonja hao ndio wanaweza wakakuzungumzia wakakuelezea mpaka ukaona machozi yanawatoka. Hii matatizo popote utapokwenda, hali za kimaisha, watu wanalalamika kuhusu wale watawala wao. Popote duniani utapokwenda ndo hali hiyo hiyo. Huwezi ukafika nchi ukakuta eti watu hawazungumzi mabaya kuhusu wale viongozi wao waliokuwa juu. Hakuna nchi hiyo. Nenda Maka ambao ni Saudia, ambao ndo qiblat almuslimin, Utakuta kuna watu wamekaa wanaizungumza, nenda Uingereza, nenda Marekani, kila utapokwenda. Kwa hii isitupelekee kwamba mtu akaanza kuhamasishana vijana wakaanza kufanya mambo ya uchafuzi katika nchi zao, kwa sababu tutapokuja vita haviangalii wale waliofanya na wale wasiofanya, vinaanza kuwachanganya watu wote. Angalieni yaliyowakumba sasa hivi Ukraine, nchi ilikuwa na kila kitu, damar sasa hivi kubomolewa na kuvunjika kwa baadhi ya maslahi ya watu, wameshindwa kukaa chini wakamaliza, ndo hayo yanaendelea, na kila siku wanaofuatilia habari wanajua yanayoendelea kule baina Rusia na Ukraine. Kwa huyu kijana, pamoja kwamba na matatizo yote aliyokutana nayo Maka, na anajua anauacha mji ambao kwamba kauzoea, lakini akawa yuko tayari kwa jambo lile kuhama kwenda zake Habasha. Walamma aada Mus'ab min hijratihi alula, aliporudi kutoka hijra yake ya mwanzo, sasa kashahamia, amehamia kule Habasha, anarudi anafanya hijra ya kurudi tena, anafanya sasa kurudi zake Makkah al-Mukarrama. Wameambiwa rudini sasa. Ankarahu nnasu, watu walimkanusha. Hatta kadu la ya'rifunahu, walikuwa hawamjui tena. Falfata at-tarir, yule kijana ambaye kwamba kwa lugha ambayo kwamba ya kufahamika, kijana nyororo, kijana ambaye kwamba amelelewa katika hali ya ubonyenye, kijana aliyelelewa katika hali ya kudekadeka, yule kijana yule, kad massahu dhurru, amepatwa na matatizo, hajulikani tena, watu hawamjui vile alivyo. Farathat thiyabuhu, nguo zake zile zilizoonekana siku zile alivyoingia kwenye Darul Arqam bin Abil Arqam, zilivyokuwa nzuri zanukia manukato, leo anarudi kutoka Habasha, nguo zanuka, sio tena zile nguo nzuri tena zinazojulikana, zimejaa matatizo. Baada ankanat zahia, baada ya kuwa nguo zake ni nguo ni nzuri zenye nzuri, leo zimekuwa ni nguo mbaya. Wa khashuna jilduhu, na ngozi yake imekauka, imekuwa kavu, imekuwa ngumu. Baada ankana ghaddan badda, baada ya kuwa ngozi yake ni ngozi nyororo, sio ngozi kama ngozi sasa hivi, ngozi ni kama yenye msasa. Mwanzo ngozi yake ilikuwa yanyiritika, lakini karudi Habasha, karudi sehemu ya imani kule, hajulikani tena, kawa ni mtu tofauti kabisa. Watahaddada wajhuhu, na uso wake ule umefanya tayari sio ule uso ambao kwamba ni wenye kufahamika, umekuwa kama vile umekunjana kunjana. Takhaddad baada ankana asilan, baada ya kuwa ule uso ni laini, mushrikan, wenye kumeremeta. Laqad raahu ar-rasulu al-karim sallallahu alaihi wasallam, mtume akamuona muqbilan, anakuja, wa alaihi jildu kabshin, na akiwa ana ngozi ya mtoto wa kama vile ngozi ya mtoto wa yule mbuzi wa kiume, beberu ya mtoto wa yule mbuzi yule. Mwanzo alikuwa ngozi yake nzuri, mtume kamuona anakuja, ngozi yake imekakamaa yule kijana. Qad tamantaqa bihi, hali ya kuwa katika hali yake. Faqala li ashabi, mtume akasema kuambia masahaba zake, ndio anakuja Mus'ab kama hivi anatokea, undhuru ila hadha alfata, muangalieni huyu kijana, alladhi qad nawwara Allahu qalbahu, Mwenyezi Mungu amefanya nini? Ameutia nuru moyo wake. Kwa masala sio masala ya madhhar, jambo haliambatani na nyuso kumeremeta, jambo linaambatana na nini? Na moyo kuwa msafi. Unaweza ukawa ni mtu mwenye kutisha, mwenye kunini, lakini moyo wako ni msafi. Ndio ile dua tunasema siku zote alikuwa akiiomba Nabii Ibrahim, wala tukhzini yauma yub'athun yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa ambaye atamwendea Mwenyezi Mungu na moyo uliokuwa msafi. Mtume anawaambia masahaba zake, mwangalieni huyu kijana, nawwara Allahu qalbahu, Mwenyezi Mungu ameutia nuru moyo wake. Laqad raaituhu, nimemuona. Mtume bado anaendelea akusema, baina abawaini, akiwa baina ya wazazi wake wawili, yaghdhuwanihi, wanamlisha biatyabi taami washarabi, vyakula vilivyokuwa vizuri kabisa. Nimemuona hivyo mimi huyu anapewa na wazazi wake kila anachokihitajia. Fadaahu, akaitwa hubbullahi wa rasulihi ila ma taraun, akaitwa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu na mtume wake katika hili jambo mnaloliona. Na mwanzo alikuwa katika neema kabisa, lakini mapenzi ya Mwenyezi Mungu amemuita huko.
Thumma dhaqat al-ardu ala almuslimin, kisha ardhi ikawa tena ngumu kwa Waislamu maratan ukhra, mara nyingine. Wanalahum min adha Quraishin, wakapata tena maudhi ya Kiquraishi. Ma la qibala lahum bihi, hawana njia ya kuzuia yale maudhi wanaopewa. Fahajaru, wakahama tena ila alhabasha hijratahum athania, hijra yao ya ngapi? Ya pili. Muislamu hivi vitu atakiwa uvijue. Sisi tukisomeshana hizi visa vya masahaba kama hivi, sasa hivi wewe katika akili yako uiambia saa akili, hijra za Waislamu ziko tatu. Kuna hijra mbili zilifanyika kwenda Habasha, na hijra ya tatu ndio hii ya mwisho ambayo ilifanyika kwenda wapi? Madinatul Munawwara. Hicho kisikupite. Lakini tarehe yetu imetundikwa kwa hijra ya Mtume kuhamia wapi? Madina. Usichanganye. Na hizi hijra za Habasha zimefanyika wakati gani? Usichanganye ukasema zimefanyika wakati Mtume yuko Madina. Wakati Mtume bado yuko wapi? Makkah al-Mukarrama. Zote mbili zimefanyika. Wakana Mus'ab ibn Umair fi jumlati almuhajirina aidha, akawa ni katika wale ambao wameama vile vile mara ya pili hii. Lakini Mus'ab mara hii lam yutiq sabran ala firaqi an-nabiy al-karim, hakuweza kuwa mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faathara al-auda, akapendelea kurudi ila Makkah, kurudi Makka, watahammula adha Quraishin, na kustahimilia maudhi ya Kikureishi, ala firaqi nabii sallallahu alaihi wasallam. Akaona bora mimi nirudi Makka nikastahimilia yale maudhi kuliko nikawa mbali na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaweza kufanya hivyo. Walazima, akajilazimu Mus'ab nabiyahu sallallahu alaihi wasallam, akajilazimu kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, luzuma dhilli li sahibihi, kulazimu kivuli na mtu wake, yani kwa maana kwamba akawa yuko Benet na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile kivuli chako kilivyokuwa Benet na wewe, unapotua kipo na wewe. Na huyu Mus'ab bin Umair radhiallahu anhu akamlazimu Mtume, ulazimu wa kulazimu kivuli mtu wake, yani kwa maana ni kinaya, fumbo la kufumbia kwamba, yani maana kwamba amemlazimu Mtume kwa ukubwa, kwa wingi. Sababu hizi lugha, unajua lugha, hata kwenye lugha ya Kiswahili tunavyo hivyo vitu, mafumbo, kufumbia kitu. Mtu unaweza ukasema hivi, unafumbia jambo hili jingine, lakini mara nyingi mafumbo yanataka watu wawe na akili na kufahamu lile fumbo lazungumzwa vipi. Wewe ukaambiwa, mtu ukasikia ukaambiwa, hebu litazame lile gari jeupe, watu wanakusudia kwamba ndani halijapakia abiria hata huyu mmoja, lakini mzungu aliyojifundisha lugha ile lazima tumtafsirie. Anaweza akatafuta ile rangi, mbona nyinyi mwasema ile gari jeupe wakati rangi ile pale naiona rangi gani? Nyekundu, labda limepigwa lile gari. Hizo ni lugha za mafumbo ambao wanafahamu wale watu ambao kwamba wanafahamu kuwafasiri mafumbo. Au uambiwe amsaidi, uambiwe yule anaendesha gari yule dereva anamwambia yule konda wake yule, anamwambia bwana, leo biashara ngumu, nimepakiza wabunge watupu huko ndani ya gari yangu leo. Utafahamu nini wewe? Maana yake wale abiria aliowapakiza hawashuki tangu alipowachukua mwanzo wa kituo mpaka mwisho, kwenda kuwashusha wapi? Raskazoni kwa mfano, kawachukua Mikanjuni mpaka Raskazoni, ndio kafumbia kwamba ni watu wa bunge, wakipanda pale bungeni mpaka waenda zao mpaka kule nyumba zao, wameshuka ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo ni mafumbo. Kwa hiyo huyu naye akasema Mus'ab bin Umair akamlazimu Mtume sallallahu alaihi wasallam luzuma dhilli li sahibihi, kulazimiana kivuli na mtu wake, kwa maana kwamba kila wakati yuko Benet na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanahala ma shaa Allahu an yanhala min hadi, akapata kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amemruzuku kukipata. Fa idha huwa, akawa yeye, akaamkia yeye, akawa miongoni min ahfadhi sahaba alkirami likitabillah, miongoni mwa masahaba wa Mtume waliohifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu, akawa miongoni mwao. Wa afqahihim bi shar'i llah, na akawa miongoni mwa wale ambao kwamba wanajua sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ajma'ihim li hadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na miongoni mwa waliohifadhi na waliokusanya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma tamma bai'atu al-aqabati al-ula, ikaja sasa al-bai'atu al-aqabati al-ula. Hapa napo tutasimama kwa vile hivi vitu tutavirejea, kila tukivisoma tutavirejea. Kwa mtu kufahamu hivi vitu vitakusaidia huko tunapokwenda. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Madina walikuja pale Maka kufanya Haji, kutufu, kufanya tawafu. Walipofika wakasimuliwa zile habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaambiwa Mtume ndio huyu, akawaelezea kuna hili na hili na hili, kama mnayakubali nipeni mikono kwamba mtakuwa mnanitii mimi na mnanifuata. Ikawa ndio bai'a ya mwanzo. Masahaba wale wakampa mkono Mtume, wale watu wa Madina. Ndio ile aya katika Suratu Mumtahina, Mwenyezi Mungu anasema ya ayuhan nabiyyu, ewe Mtume, idha jaaka almu'minatu yubayi'naka ala an la yushrikna billahi shay'a wala yasrikna wala yaznina wala yaqtulna auladahunna wala yatina bibuhtani yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihinna wala yasinaka fi ma'ruf fabayi'uhunna, wakubalie, wape na wewe mikono. Lakini wanawake sio, Mtume alikuwa hawapi mkono, anawaashiria tu kwa mkono hivi. Wanaume ndo anawapa mikono. Mmekubali haya kwamba hamtozini, mmekubali hamtoiba, mmekubali hivi, Uislamu unakataza hichi, unakataza, tumekubali. Wanampa mkono. Safqa imepita, bai'a imepita. Wanawake wanaashiria tu kwa mikono yao. Kwa hiyo ilipokuja hii bai'atul aqabatil ula, watu kuja kukubali ile sheria alizokuja nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana nazo hizi pia ziko mbili, zilifanyika mara hizi mara mbili. Waada almubayi'una, wakarudi wale ambao kwamba wameyakubali yale masharti ya kumfuata Mtume, almabrurun, waliokubaliwa ile kumchagua kwa Mtume, ila qaumihim fil Madina, wakarudi Madina, yad'unahum ila dini alhuda wal haq, wakarudi Madina baada ya kumchagua Mtume sallallahu alaihi wasallam huku Maka. Lakinnahum, lakini walipofika tu Madina, ma labithu, hawakuchukua muda mrefu, ansharu, wakahisi annahum, kwamba wao bihajatin ila mubashirin, wanahitajia mtu kwenda kuwalingania dini. Wamekuja Maka mara ya mwanzo, wakaja, walipofika Maka wakaelezwa Uislamu unataka hivi hivi, mmekubali? Haya, slimuni. Wakaslimu, wakatoa mikono yao, wameyakubali yaliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakarudi zao Madina wana furaha, lakini wakaona kwamba wanahitajia mtu aende akawafundishe nini? Dini. A'lama minhum bilkitab, mtu huyo anajua zaidi kitabu wa sunna. Wa adra minhum bitaalimi lislam, na anafahamu kuzichunga sheria za Kiislamu. Fabaathu, wakatuma, yasaluna rasul alkarim, wanamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam an yursila ilaihim, kuwatumia wao rajulan, mtu yuallimuhum dinahum, atakiwafundisha dini yao. Fa arsala ilaihim, Mtume hapa akawatuma kwa wao, akawatumia kwa wao, akawatumia nani? Mus'aban, akawatumia Mus'ab radhiyallahu anhu. Fakana, akawa awwala mubashirin bilislami ala dhahri al-ard, balozi wa mwanzo wa Uislamu. Kaambiwa haya Mus'ab, watu wa Madina wamekuja, wameingia katika Uislamu na wamekubali mambo yote ya Uislamu. Kwa hiyo nenda zako ukaanze kuwafundisha kule, uwafanyie dawa, uanze kuwafanyia hivi, uwafanyie hivi. Na alipotumwa kule Mus'ab bin Umair, ndo yule sahaba tulimzungumza wiki iliyopita, Saad bin Muadh, akaenda kumkuta analingania watu akiwa na yule Ibn Zurara pamoja akiwa na Mus'ab bin Umair, naye akaathirika akaingia katika Uislamu kama tulivyozungumza katika wiki iliyopita. Halla Mus'ab bin Umair fil Madina, alishuka Madina, wa sharaa, akaanza yad'u nnasa ila alislam, anawalingania watu katika Uislamu, wayufaqihuhum bi ahkami, na anawaelezea mambo ya hukumu, sheria inataka hivi, sheria inataka hivi, sheria inataka hivi. Kana Mus'ab bin Umair daiban la yahda nashitan la yaftur, ilikuwa ni mtu hachoki, analingania watu kila wakati, pamoja na mambo yote anakutana nayo, lakini hachoki. Kila wakati anaika jilsa, anafundisha watu, anaelekeza watu dini inavyotaka hivi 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 hivi. Hatta lam tabqa darun fi Yathriba, mpaka ikafika wakati haikubaki nyumba yoyote katika mji wa Madina illa wa fiha muslimun au muslima, ndani yake kuna muislamu wa kiume au muislamu wa kike, kwa maana kwamba aslama ala yadaihi, wamesilimu kwake yeye unasun, watu wengi, kuthur, watu wengi wamesilimu, wameingia katika Uislamu. Wa hatta kutiba lahu, mpaka akaandikiwa huyu Mus'ab bi an yajmaa awwala jumu'atin fil Madina, Ijumaa ya mwanzo katika Madina akaianzisha nani? Mus'ab bin Umair, kabla an yafida alaiha rasulul karim, kabla mtume hajafika sallallahu alaihi wasallam. Ijumaa ya mwanzo Yani ukitumiwa na mtu, watu wengine wanapenda kuuliza chemsha bongo, tutajie balozi wa mwanzo katika Uislamu, ni huyu Mus'ab bin Umair. Tutajie mtu wa mwanzo wa kuanzisha Ijumaa Madina, ni huyu Mus'ab bin Umair. Walamma aqbala mausimul hajj, ilipokuja tena musimu wa hija mara nyingine, shakhasa tawajjaha, akaelekea Mus'ab ila Makka, akatoka Madina akaelekea Makka. Wa ma'ahu 70 rajulan min almuslimin, akiwa yuko miongoni mwao ana watu 70. Fawafu ar-rasula salawatullahi alayhi fil aqaba wabayauhu bai'atahum almashhura. Hapa tena wakenda kwa Mtume wakafanya bai'a ya ngapi? Ya pili. Wakenda tena wakatajiwa Uislamu unataka hivi, unataka hivi. Je, nikija Madina nyie mtanisaidia, mtanikubalia yale ambayo kwamba yako kwenye Uislamu? Wakasema sisi twakukubali na tutakunusuru na tutakufanyia hivi, tutakufanyia hivi. Hii ndio ikawa bai'a ya pili. Waada almubayi'un, wakarudi wale waliomchagua Mtume sallallahu alaihi wasallam, alabraru ila diyarihim, wakarudi katika miji yao ambao ni Madinatul Munawwara. Wabaqiya Mus'abun, akabakia Mus'ab maa nabiyihi sallallahu alaihi wasallam, pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila an adhina Allahu lilmuslimina bilhijrati ila almadina, mpaka tena Mwenyezi Mungu alipotoa idhini watu wafanye hijra waende wapi? Madina. Fakana huwa, akawa yeye baada ya kutolewa idhini ya watu kuhama Madina, akawa yeye wa Abdullah bin Ummi Maktum awwal almuhajirin, katika wale watu wa mwanzo wa kufanya hijra. Abdullah bin Ummi Maktum, sisi tumfahamu tukitaja Abdullah bin Ummi Maktum, alikuwa ni mtu adharir, ni mtu ambaye kwamba kipofu, ni yule ambaye alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nipe ruhusa mimi ni swali swala ya jamaa nyumbani kwangu, kwa sababu mimi ni mtu kipofu sioni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuidhania, akamwambia sawa, nimekubalia. Alipoanza kuondoka, Mtume akamwita akamwambia, hal tasma'u nida, hebu njoo, wasikia adhana? Akamwambia ndiyo, naisikia adhana. Akamwambia ajib, iitikie, nenda na upofu wako ulikuwa nao, njoo msikitini hivyo hivyo. Wanasimulia watu ni kwamba huyu sahaba ilifika wakati ili afike msikitini na usiku kama ile. Ndio maana imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bashiril mashaina, wabashirie wale ambao kwamba wenye kutembea katika kiza, kwa nuru iliyokamilika yaumul qiyama, siku ya Kiyama. Mtu atembea katika giza, unakwenda msikitini kiza, huoni popote, lakini kwa kuwa uendaitikia wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uendaitikia amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa huyu Abdullah bin Umm Maktum na Mus'ab bin Umair ikawa ni watu wa mwanzo kuhamia Madina. Walamma azama ar-rasulu salawatullahi alayhi ala ghazwi Quraish fi Badr. Sasa tunakuja katika mikasa yake. Tushaona jinsi alivyoslimu na taabu aliyoipata kupigwa vita na watu wake na kwenda Habasha mara mbili na kutumwa na Mtume kwenda kuingiza watu katika Uislamu Madina. Sasa tunakuja katika matukio. Walamma azama ar-rasulu salawatullahi alayhi ala ghazwi Quraish fi Badr, Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokusudia, alivyoazimia kuwapiga Quraishi katika vita vya Badr, kuwapiga vita, kataba kataibahu, Mtume aliandaa jeshi lake, wajannada junudahu, na akawaweka sawa majeshi wake. Fajaala ala katibati almuhajirin, akajalia kiongozi wa muhajirin ambaye atashika, atakuwa upande ndio kiongozi wao muhajirin, akamjalia ni Ali bin Abi Talib kwamba ndio awe kiongozi wao. We Ali, wewe ndio utakuwa kiongozi wa muhajirin. Wa ala katibati al-ansar, na katika viongozi mwa ansar akamweka Saad bin Muadh, yule ambaye tumemsoma wiki iliyopita. Wa ala maimanati aljeishi, upande wa kulia mwa jeshi akamweka Az-Zubair bin al-Awwam. Wa ala maisaratihi al-Miqdad al-Kindi, upande wa kushoto akamweka al-Miqdad. Amma rayatu rasulu salawatullahi wasalam, ama bendera ya mtume, rayatu rasuli, bendera ya mtume sallallahu alaihi wasallam, albayda, bendera nyeupe, faaqadaha, aliifunga li Mus'ab bin Umair, kumkabidhi Mus'ab bin Umair, wewe ndio shika bendera hii. Upande wa muhajirini kiongozi wenu Ali, upande wa Ansar Saad bin Muadh, upande wa huku kulia nimemweka Zubair, upande wa kushoto nimemweka Mikdad. Bendera ya engo hii nyeupe ambayo ni bendera ya kuonesha alama Uislamu, kuonesha Uislamu nini ile katika wale uongozi wa Uislamu, jeshi lao, ile alama yao, akapewa Mus'ab bin Umair. Wasallamaha lahu, akaichukua ile bendera kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuichukua biyadihi asharifatiha Mus'ab. Mtume aliisalimisha ile bendera kwa mikono yake mitukufu kumpa Mus'ab bin Umair hafiyan, akampa huku akimkirimu, yani katika hali ya kuwa anamkirimu biha. Wasara biha fi muqaddimati aljeishi, akaenda mpaka katika pale mwanzo mwa jeshi, yeye ndio akawa yuko mbele. Marfua rasi, kichwa chake kimeinuka namna hii. Nasih aljabin, anang'ara eh? Akawa ni katika mtu mwenye kuonekana pamoja na tabu zote alizozipata, leo anapewa, anawekwa mbele kabisa. Wa fima kana Mus'abun aidan min Badr, wakati Mus'ab tayari vita vimekwisha sasa, Waislamu wameshinda vita vya Badr, Waislamu walishinda, twafahamu na kila siku twasema hivyo. Vita ambavyo vilitoka kidogo vilikuwa na pande mbili, kushinda na kushindwa, baadaye ni vita vya Uhud. Lakini Badri Waislamu tulishinda tena kishindo kizito. Sasa wakati watu wanarudi kwenye vita vya Badr, wale mateka ndo wameshikwa shikwa. Wa fima kana Mus'abun aidan min Badr raa akhahu, akamuona kaka yake Aba Uzair asiran, ameshikwa ni teka, fi yadi ahadi al-ansari, tena alimshika ni mmoja wa Ansar. Wa huwa yahimu an yadaa alqaida fi yadayhi faqala Mus'ab lilansar, yule mdogo mtu ndo ametiwa mipingu katika mikono yake, huku anataka kama vile kufunguliwa funguliwa. Ndugu yake Mus'ab ametiwa pingu namna hii, ni teka limetekwa katika vita vya Badr. Mus'ab alipomuona yule mdogo wake akamwambia yule ansari aliyomshika yule kijana, shudda yadaika alayhi, mkaze hizo pingu, mkaze. Ni mdogo wake lakini amechukuliwa ni teka, pambe mkaze vizuri huyo. Fa inna ummahu, kwani mama yake huyu dhatu tharwatin, ni mtu mwenye mawe, ni mtu mwenye pesa zake, ni mtu mwenye uwezo wake. Wa hiya hariyatun bi an taftadiyahu bimalin kathir, na ana nafasi na ni wakati wake huu atoe kitu kikubwa ili amuokoe nini mtoto wake, kwa sababu hilo ndio lililohukumiwa katika vita vya Badr, kwamba wale ambao kwamba wametekwa ni mateka, mtu unamtaka teka wako aliotekwa, njoo ulipe pesa ili umchukue teka wake. Kwa Mus'ab anamwambia, na hiyo rai ndio ilikuwa rai ya Abu Bakar, rai ya Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, yeye alisema wafanywe nini? Wachinjwe. Lakini Umar nani, Mtume akachukua rai ya Saidina Abu Bakar, ikashuka ile aya kwenye Qur'an, ma kana linabiyin an yakuna lahu asra. Kidogo inaonesha kama vile kumpozapoza Mtume kuona kwamba kama ile rai kuchukua rai ya Abu Bakar ni bora angechukua ile rai ya nani, ya Umar bin al-Khattab. Sasa Mus'ab anamuona mdogo wake vile katekwa, anamwambia huyu mfungeni vizuri, mama yake huyu ana pesa na aje amchukue mtoto wake atoe pesa kidogo. Faqala Abu Uzair li akhihi Mus'ab, yule Uzair yule mdogo mtu akamwambia Mus'ab sasa, akasema ahadhihi, je, huu ndio wasatuka bi akhika, huu ndio usia wako kwa mdogo wako? Ahadhihi wasiyatuka, je, huu ndio wasia wako kwa mdogo wako afanyiwe hivi? Faqala lahu Mus'ab, Mus'ab akasema kumjibu mdogo wake, bal innahu huwa akhi min dunika, huyu alikufunga huyu ndio mdogo wangu kuliko wewe, wewe sio jamaa yangu mimi, sina udugu na wewe mimi, hebu achilia mbali na mimi, usiniangalie. Maana yake kama hivyo, innahu muslim, yeye ni Muislamu, wa anta mushrik, na wewe ni mshirikina. Hilo tukio la mwanzo, kama imani imemfanya ndugu yake anamtaka afungwe akazwe vizuri. Tukio la pili, wa fi yaumi Uhud, vita vya pili sasa, vita vya Uhud. Dafaa Rasulul Karim sallallahu alaihi wasallam, Mtume tena akaisukuma birayatihi ila Mus'ab, akampa tena mara ya pili raya Mus'ab, bendera, kama faala, kama alivyofanya yauma Badr, siku ya Badr, siku ya Uhud akampa vile vile. Fahamalaha Mus'ab, Mus'ab aliibeba ile bendera, wa masha biha baina yadai rasuli sallallahu alaihi wasallam, akawa anatembea nayo pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Washtadda wata'atu Quraishin ala almuslimin, vita vikawa vikali, Makureshi wakawaminya Waislamu kama tunavyofahamu sisi, hatuna haja ya kuwarejea tena yaliyotokea katika vita vya Uhud, kwamba Waislamu wale rumati waliowekwa katika ule mlima walivyoshuka, yakatokea yaliyotokea, mambo yakawa mazito, Waislamu ikawa wanapigwa hata nkashafu watafaraku, mpaka wakakimbiana.
Walakinna Mus'aban, lakini Mus'ab athbata qadamaihi, alithibiti miguu yake ila jambi nabiyihi sallallahu alaihi wasallam, la yamilu anhu wala yahid, hakumkimbia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huna, na hapo aqbala alaihi Ibnu Qami'a, akafatwa na huyu bwana mmoja anaitwa Ibnu Qami'a. Ibnu Qami'ata ahadu fursani almushrikin, ni mmoja wale watu wanajeshi wa kishirikina wale waliokuwa upande wa washirikina wanaotoka katika Quraish. Huyu bwana akamfuata Mus'ab, fadarabahu bisayfi darbatan, akampiga kwa upanga mpigo mmoja tu. Fasaqatat yaduhu wa saqata ma'aha liwa, ukaanguka mkono wake na ikaanguka ile nini, bendera. Baada huyu bwana huyu mwanajeshi kutoka upande wa Kikureishi ambaye ni Ibnu Qami'ata au Qami'a, alipompiga Mus'ab mpigo mmoja akaangusha ile bendera yake na mkono wake pia ukaanguka. Fa akhadhahu, akaichukua ile liwa, ile bendera, biliyadi al-ukhra, kwa mkono mwingine. Umeanguka huu, bendera imeanguka, akaichukua tena kwa mkono mwingine. Tukizungumza vita vya Uhud ni vita, sio vita vya kidogo, na tu sio baada ya kuisha vita vya Uhud, tutazungumza baadaye muda ukiruhusu inshallah. Waada alfarisu ashaqi, akarudi yule mwanajeshi ambaye amejaa uchafu kwenye moyo wake, ila almujahidi taqi, kwa yule mpiganaji wa Kiislamu mcha Mungu ambaye ni Musa. Ina maana akarudi tena baada ya kumwona ile bendera ameiinua. Waajalahu bidharbatin ukhra, akampiga tena kipigo chengine. Fasaqatat yaduhu thania, ukaanguka tena mkono wake wa pili. Wasaqata maaha liwa, ikaanguka tena nini, bendera. Fa akhadhahu, akaichukua ile bendera, bi'adudaihi, kwa kutumia hizi adhudi zake, wa dhammahuma alayhi, akaibana hapa, liyabqa liwa'u marfu'an, ili bendera ya Uislamu ibakie iko nini, iko juu. Kaibana akaiinua. Wakarab Ibnu Qami'ata maratan thalitha, akarudi tena yule mwanajeshi wa kishirikina yule, akarudi tena mara ya tatu, ala Mus'ab, kwa Mus'ab. Fa anfadha arrumha fi sadrihi, akatupia mkuki katika kifua chake. Fasaqata ala al-ardi, akaanguka paka chini ya ardhi. Fatalaqa liwaa, akaichukua ile bendera, akhuhu, ndugu yake Abu Raum, warafaahu, huyu mdogo wake akaichukua na akaiinua. Wama zala yahmiluhu hatta balagha bihi almadina, akaibeba ile bendera ya Kiislamu mpaka akaingia nayo Madina. Wa kharajat Quraish, wakatoka Makuraish min maidani alqital muntasiratan, wameshinda vita. Wathaba almuslimuna ila shuhadaihim yuwarunahum turab, Waislamu wakarudi kwa mashahidi wao ili wapate kuwafanya nini? Kuwastiri na mchanga, wawazike. Fa idha Mus'abun, wakamkuta Mus'ab kad kharra ala wajhihi min ghairi yadaini, ameanguka akiwa hana mikono yote miwili, yuko chini pale, mikono yake yote imekatwa. Wahamma almuslimuna bidafni shahid, wakakusudia Waislamu kumzika huyu shahidi Mus'ab bin Umair. Fama wajadu lahu kafanan, hawakupata hata sanda, illa thauban saghiran, isipokuwa nguo ndogo tu ndo walioipata. Insatara wajhahu, nguo hiyo ikistiriwa uso wake, kashafa an qadamaihi, miguu yake inaonekana. Wa in ghatta qadamaihi, na ikifunikwa miguu yake, kashafa an wajhihi, uso wake unafanya nini? Unaonekana. Kijana huyu ambaye kwamba amekuwa katika familia ya kitajiri, mama yake ndio hivyo alivyokuwa na kalelewa katika hali kama hiyo, anakatwa mikono yake katika vita kuipigania hii dini, anaanguka, anazikwa. Waislamu wakimfunika uso, miguu inabaki haina kitu, wakimfunika miguu, uso unabaki hauna kitu. Mtume alipokuja, alipoona hali ile, fa amara rasulu salawatullahi alayhi bi an yughatta wajhuhu bithawb, uso wake ufunikwe na nini? Na nguo. Wa antustara, na istiriwe rijilahu, miguu yake miwili, biratabil kalai, kwa majani ya kibichi yaliyokuwa bado mabichi mabichi. Mfunikeni uso wake na nguo yake, na hii miguu yake chukueni majani haya mstirini nayo.
Thumma waqafa fawqahu, kisha Mtume akasimama mbele yake, juu yake pale. Watala qawlahu azza wa jalla, akayasoma maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, minal mu'minina rijalun, wapo katika waumini wanaume, sadaqu ma ahadullah alayhi, wameyasadiki na kuyatekeleza yale ambayo kwamba wamemwahidi nayo Mwenyezi Mungu. Faminhum, miongoni mwao hao waumini, man qadha nahbahu, tayari wametangulia, wa minhum man yantadhir, na wako wanaosubiri, wama badalu tabdila, hawajabadilisha lolote. Hadha huwa Mus'ab, huyu ndio Mus'ab, tayari anakufa pale, anazikwa na hali yake ndio kama hiyo. Ameacha utajiri, ameacha kila kitu kwa ajili ya hii dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa angalieni hivi vita vya Uhud, baada ya kuisha vita vimeisha, Waislamu wamepata majeraha wengi, walikuwa wengine wamekatwa katwa mikono, wengine wamekatwa hivi. Makureishi wakarudi Maka. Walipofika Maka, wale makafiri wa Maka wakawaambia Makureishi, wanaambiana wenyewe kwa wenyewe, nyie ma qataltum Muhammadan, Muhammad hamjamuua wala hamjaleta wanawake, na maana hamjaleta watumwa wale mateka, mmekuja watupu. Ina maana huo ushindi wenu mliopata hauna faida yoyote. Nyie vita vya Badri mlitekwa na wanawake wengine pia walichukuliwa, mkafanywa hivi mkafanywa hivi, ikawa kama wana wakebehi, yani kwamba mnajisifu mmeshinda, lakini mmeshinda nini? Abu Sufiani akaona ili jambo linamkereketa, akaona kuna kikundi kinaelekea Madina, kinaenda Madina kule, akakiita kile kikundi akamwambia, sikizeni, mkifika Madina mwambieni Muhammad twamwandalia pambano jengine, tunakuja huko, mwambieni tunakuja, na mara hii tunakuja kiubabe kweli kweli. Mtume akapelekewa ile habari, ndio ile aya inayosema katika suratu Ali Imran, alladhina qala lahumun nasu inna nnasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana. Yani mtume kapelekewa habari kwamba watu wamekusanyika kwa ajili yenu, hebu waogopeni, watakuja kuwamalizeni, waogopeni. Ile habari aliyopewa mtume na kile kikundi kilichotumwa na Abu Sufyan, Waislamu kiliwaongezea nini? Fazadahum imana, ikawaongezea imani. Bali mtume baada ya ile habari kuipokea tu akawaambia hakuna haja ya kuwasubiri Madina, tutokeni sisi tukakite kambi sehemu tuwasubiri. Wao si wanasema wanakuja, tuna majeraha yetu hivi hivi, tutokeni. Hamraul Asad, sehemu hiyo ipo. Wakatoka masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiwa bado wana majeraha yao ya Uhud, wakenda wakakita kambi pale muda wa siku ngapi sijui, wakakaa pale wanawasubiri Quraishi waje. Mwenyezi Mungu analisimulia iliyotukiwa, anasema alladhina stajabu lillahi walirrasuli min ba'di ma asabahumul qarh, wakaitikia wito wa mtume na Mwenyezi Mungu baada ya kuwa ya majeraha yale walioyapata. Hawakusema mimi nimevunjwa bwana, subiri ya majeraha ya pone pone, twende hivyo hivyo. Wakaenda kukita kambi. Quraishi hawakutokea, hawakuja, wakashinda vile vita, wakawa hawakuweza kutokea. Hao ndio Waislamu ambao kwamba tuwazungumza kina Mus'ab bin Umair, ambao tunataka yani kwamba mtu imani hii ingie kwenye moyo wake, ifike wakati kwamba dini ya Mwenyezi Mungu inapotajwa na anapotajwa mtume wake anajua ametajwa nani. Na hiyo ndio lengo kuu la kuweza kuwekana darsa hizi, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, ni zingatio kwa wale ambao kwamba wenye akili. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mahaba ya kumpenda mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na atupe mahaba ya kuwapenda masahaba wake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na atufufue pamoja nao, pamoja na wazee wetu na vipenzi vyetu, atujalie suada wenye furaha fi dunia wal akhirah, na wala asitujalie wenye tabu duniani wala akhira. Naomba Mwenyezi Mungu ya Rabbi awasamehe wazee wetu walipo katika makaburi yao, ajalie ni raudhatan min riyadhil janna, ni bustani katika bustani za pepo, wala sio mashimo katika mashimo ya moto. Atuongozee wake zetu na watoto wetu ya Rabbi, na atupe uwezo wa kuweza kuwalea malezi mema, malezi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa masahaba zake. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.